Kila siku, kila saa,
Hebu inua mikono yako juu zaidi.
mwaminifu Bwana.
Bado Mungu ni mwaminifu kwako, hata kama kuna vingine hajavifanya mpaka leo, haviondoi uaminifu wake.
Kila siku, kila saa,
Leo ni siku yako, Mungu bado mwaminifu kwako. Inua mikono yako juu zaidi, paza sauti yako, mwambie Mungu wewe ni mwaminifu.
Jehova. Kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana.
Rikasakaryamako.
Oh, kila siku, kila saa, umwaminifu Bwana. Kila siku, kila saa, Jehova.
Jiachilie tu kwa Bwana, jiachilie tu kwa Roho Mtakatifu.
Oh, kila siku, kila saa Bwana, oh, umwaminifu wewe Bwana, kila siku Bwana, na kila oh, umwaminifu kila siku Bwana, na kila saa Jehova, Jehova, oh, kila siku,
Yesu, wewe Rabako Riko Sakariamako.
oh, Bwana, ahadi zako ni za kweli, wewe ni Mungu wetu usiyebadilika, Jehova. Ukisema ndio Bwana, hakuna wa kupinga neno lako, mwaminifu kwetu. Tunaona mkono wako unavyotutendea, hakika wewe ni mwaminifu. Kila siku, kila saa, Jehova, oh, kila saa, umwaminifu Yesu, hakuna aliye mwaminifu kama wewe Bwana. Wewe ni Mungu wetu, nasema kweli, ahadi zako zimehakikishwa Bwana.
Wewe ni mwaminifu siku zote.
Wewe ni Bwana, wewe ni kila
Yesu, wewe ni mwaminifu. Wewe ni mwaminifu Bwana. Wewe ni mwaminifu. Ahadi zako ni kweli. Neno lako ni kweli. Sauti yako ni kweli.
kila saa. Haleluya. Tembea nami Bwana, tembea leo, tembea Bwana,
Hebu mwambie Bwana, tembea nami. Mwambie Roho Mtakatifu, tembea pamoja nami. Mwambie Yesu, tembea pamoja na wewe.
tembea nami Bwana, tembea leo, tembea Bwana, tembea, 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 tembea nami Bwana, tembea, tembea. Mwambie Yesu, tembea nami leo, tembea, tembea nami
Yesu, ninakupa sifa na heshima. Peke yako ndiwe Mungu, zaidi yako hakuna wa kufananishwa nawe. Jioni ya leo ninakupa sifa na heshima, Mungu ketie mahali pa juu sana palipoinuka. Naliadhimisha jina lako, Mfalme wa amani. Umetulinda, umetutunza, chini ya mbawa zako umetuatamia. Tumeiona siku ya leo tena Bwana, kwa uaminifu na neema yako pekee. Na watoto wako tumekutanika chini ya dari hii, ni kwa lengo moja tu, kukutana na wewe Mungu uliye hai. Rabo kota kabashika taraba yanda rabo sakatarabo mandariko boshiki taraba kantaraba karaba shikarabo bobo bobo saka. Karibu mahali hapa Bwana, karibu ututembelee, karibu utuhudumie, karibu uguse maisha yetu, karibu useme na mioyo yetu. Kutoka kiti chako cha rehema tukasikie sauti yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Haleluya. Ninakusalimu kwa jina la Yesu jioni ya leo. Habari za nyumbani watu wa Mungu. Amen. Mungu wetu ni mwaminifu ambaye ametupa siku nyingine tena tuweze kusogea mbele na somo letu ambalo juzi tumeanza nalo. Asubuhi tumekuwa Chamwino na wamama wanaendelea huko, na jioni hii pia tuko hapa na Mungu yuko pamoja nasi. Nilikuwa nasema Mungu yuko pamoja nasi. Haleluya. Amen. Shika jirani yako wa kulia na wa kushoto, mwambie nafurahi kukuona jioni ya leo umekuja. Amen. Naomba useme siri. Siri. Siri ambayo tangu vizazi na vizazi ilikuwa imefichwa, lakini sasa Mungu ameifunua kwetu. Tupa upendeleo wa pekee kuijua siri hii ambayo ni Kristo ndani yetu, tumaini la nini? Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Bwana asifiwe. Na tumeweza kuona siku ya jana pia tukisogea hatua nyingine mbele, namna gani ambavyo tukishikamana na siri hii, ile roho ya hekima na ya ufunuo, tukishikamana nayo na tukajua kutembea na Mungu katika maisha yetu kwa nyakati tofauti tofauti, na kujua kukamata kusudi la Mungu kwenye maisha yetu kwa kila wakati, tunaona kwamba kila wakati ambao tunaupitia, uwe ni mzuri, uwe ni mbaya, uwe ni mgumu au uwe ni mwepesi, utatuacha na faida. Amen, watu wa Mungu, utatuacha na faida. Yoshua na wana wa Israeli wanafika mahali Musa mtumishi wa Mungu ameondoka, na sasa wanawaza wanafanya nini, maumivu kwenye mioyo yao, hawaioni kesho yao. Lakini Mungu anamwambia Yoshua, inuka, ni wakati wa kumiliki nchi, sio wakati wa kukaa kwenye huzuni na majonzi.
Kisha anamwambia iko mipaka ambayo nimewaandalia, mtakwenda kuimiliki mipaka hiyo, na anamtajia ile mipaka. Watu wa Mungu, kila mtu anayo mipaka ambayo Bwana amemwandalia. Na Mungu anatarajia kabla hujaondoka hapa chini ya jua uwe umemiliki mipaka hiyo. Amina, watu wa Mungu. Na akatoa uhakika wa usalama wako akisema, hapata kuwa mtu yeyote atakayesimama mbele yako siku zote za maisha yako. Akisimama kuna mawili, aachie njia au awe nini? Yeah. Geukia jirani yako, mwangalie usoni, mwambie uachie njia au uwe daraja. Mwambie kabisa kama mtu anayemaanisha, mwambie uachie njia au uwe daraja. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mstari ule wa 8 na wa 9 wa Yoshua 1 anasema namna hii: kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako. Maana yake maneno ya Mungu usichengane nayo. Kinywa chako kiongee neno la Mungu. Hata kama hujakoti, hata kama hujanukuu mstari, lakini maelezo yako, kauli zako ziwe zina reflect maneno ya Mungu. Ziwe zinaenda kwenye alignment na maneno ya Mungu. Uende pamoja na Mungu. Kitabu cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Unatafakari nini kwa siku? Umeshawahi kukaa wakati fulani ukajiuliza, hivi kutwa nzima ya leo nimetafakari nini? Mangapi ni ya kimungu na mangapi sio ya kimungu? Mungu anamwambia Yoshua, tafakari maneno yangu mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Wangapi wanapenda mafanikio? Wote tunapenda mafanikio. Zamani tulikuwa wapinzani wakubwa kweli, injili ya mafanikio. Nani anayependa injili ya kutokufanikiwa? Hamna hata mmoja. Kila mmoja anahitaji kufanikiwa, na Mungu wetu yupo ili atufanikishe. Nisikie amina yenye afya. Anasema maana ndipo utakapoifanikisha. Kumbe mafanikio yako yako mikononi mwako. Namna gani umeshikamana na neno la Mungu inaamua mafanikio yako maishani mwako. Bwana asifiwe sana. Anasema kisha ndipo utakapositawi sana, utachanua, utang'aa, utastawi kwa kadiri ambavyo umeshikamana na neno la Mungu. Watu wa Mungu, niseme hivi, hakuna aliyewahi kushikamana na maneno ya Mungu na Mungu akamwacha. Hayupo kabisa. Soma Biblia, soma historia ya kanisa. Hayupo hata mmoja aliyeshikamana na Mungu kwa uaminifu na Mungu akamwacha. Na Daudi akasema, nilikuwa kijana na sasa nimezeeka. Tathmini yangu inaniambia hakuna siku mwenye haki ameachwa. Haleluya. Haijawahi kutokea siku mwenye haki amefanya nini? Ameachwa. Mungu anamwambia Yoshua, je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa, usiogope wala usifadhaike. Kwenye Biblia usiogope imeandikwa mara ngapi? 300 na ngapi? Na 65. Manake kila siku kuna usiogope moja. Ni marufuku kwa mpendwa kuogopa. Usiogope wala usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Haleluya. Haleluya. Sasa Paulo anawaambia Waefeso, ni maombi yangu na dua yangu kwamba Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye.
Halafu hivi vingine ambavyo nimevisema jana juzi vinafuata pale ambapo mtu anamjua sana huyu Mungu wake. Kuna mambo kama mawili matatu nataka niyaguse leo, na nisipomaliza kesho nitayamalizia, ambayo yanatokea kwa mtu pale mtu anaposhikamana na huyu Roho Mtakatifu, Roho wa hekima na ufunuo katika kumjua Mungu. Hebu tuangalie hiyo Waefeso, turudi pale kwa Waefeso alafu tuanze kwenda pamoja. Efeso 1 18a. Efeso 1:18a. Tuanzie 17 pale ili tuunganishe vizuri. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu. Anaposema baba, baba maana yake chanzo. Baba wa utukufu. Baba ina maana pia kichwa. Baba ina maana pia mtoaji wa mahitaji. Kwa hiyo Baba wa utukufu maana yake ndiye mwanzo wa utukufu. Yeye ndiye anayeachilia utukufu, mwenye mamlaka ya juu. Awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Naomba nisikie amina hapo. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Hili ndio jambo la kwanza, tokeo la kwanza. Roho ya hekima na ya ufunuo inapokaa juu ya maisha yako, cha kwanza, macho yako ya moyo wako yanatiwa nuru. Naomba useme macho ya mioyo yanatiwa nuru. Naomba mgeukie jirani yako mwambie macho yako ya moyo wako yanatiwa nuru. Sasa haya macho yakitiwa nuru, nini kinafuata? Anasema hivi, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Macho ya moyo wako yakitiwa nuru, unaenda kujulishwa, unaenda kufunuliwa tumaini la mwito wa Mungu jinsi lilivyo. Hicho kipengele kinachofuata nitakigusa hapo mbele kidogo. Tukae hapo kwanza. Macho ya ndani yakifunguliwa, si tu kwamba tunapata tumaini, hapana, bali tunajua tumaini hilo, mwito wake jinsi ulivyo. Macho ya ndani yanatupa kutambua tumaini la mwito ule ambao Mungu katika huo amekuitia. Bwana atakupa kujua mwito wako katika mwili wa Kristo. Una habari wengi leo hii ukiwauliza ni nini sehemu yako kwenye mwili wa Kristo, wengi ni mtihani. Na hakuna kiungo katika mwili ambacho kimekaa hakina kazi. Kila kiungo kina kazi maalum kwenye mwili. Hakuna kiungo ambacho Mungu amekiweka kwenye mwili wa mtu kwa bahati mbaya, kwamba ukiking'oa ukakiondoa hakuna hasara. Kila ambacho kimewekwa kwenye mwili kina kazi yake. Hebu nisikie amina hapo. Sisi ni viungo katika mwili wa Kristo. Na kama ni viungo katika mwili wa Kristo, kila mtu unapaswa kujua wewe sehemu yako ni ipi katika mwili wa Kristo. Ni muhimu sana watu wa Mungu. Na mara nyingi wale wasiojua sehemu yao kwenye mwili wa Kristo, mara nyingi wokovu ni wa kujivutavuta sana. Mara nyingi wokovu unakuwa ni wa mazoea, unakuwa ni dini yetu, ni utaratibu wetu, umeukuta uko hivyo, unaendelea nao namna hiyo.
Lakini hakuna ongezeko, hakuna kukua, hakuna kutanuka. Wale wote ambao wameweka historia ni wale ambao wamejua sehemu yao kwenye mwili wa Kristo. Na nataka nikwambie namna hii, inawezekana sana ikawa ni sehemu ambayo kila mmoja anaiona, na inawezekana kabisa ikawa ni sehemu ambayo hakuna anayeiona, lakini Mungu wa mbinguni anaiona. Kama naongea na wewe nisikie amina yenye afya. Nasema kama naongea na wewe nisikie amina yenye afya. Ukijua eneo ulilo nalo, hebu litumikie kwa uaminifu. Ukisoma Biblia kuna mitume ambao wameacha historia mpaka leo. Wako wale watatu walioandika Injili, na mwingine aliandika Injili hata katika mitume ya kuwemo, Marko. Kuna wale wanaofahamika, Petro, Yohana na Yakobo, walioitwa kuwa nguzo. Kuna wale wasiojulikana kabisa, lakini kila mmoja alipoitwa Mungu alikuwa na kusudi lake fulani. Yesu asifiwe sana. Yesu asifiwe sana. Inawezekana kanisani wakakujua au wasikujue. Kujulikana au kutokujulikana isikusumbue. Tambua sehemu yako na Mungu akujue wewe. Unakumbuka ile story ya zamani sana ya yule mchungaji ambaye alikorofishwa na kabibi kamoja kanisani, ambako kalikuwa kila kakiingia kanisani kanakaa kabisa mstari wa kiti ile roho ya mbele, alafu kanalala mwanzo wa ibada mpaka mwisho. Pastor akasema, sasa huyu bibi anafanya nini hapa kanisani? Siku moja akamwambia, bibi, hii tabia siipendi, na kama uwezo ukajizuia uondoke kanisani kwangu. Kale kabibi kakawa kameondoka. Siku moja baada ya siku chache, yule mchungaji amelala usingizi, akachukuliwa kwenye maono, akapelekwa mpaka mbinguni. Akaonyeshwa kiti cha enzi na watu wamepanga mstari, kila mmoja anapokea taji yake. Na watu kama wawili mbele yake, anayefuata ni yule bibi anayesinzia kanisani. Pastor akasema, bibi naye yumo. Ngoja tuone leo anapokea nini. Bibi alipofika alipokea taji moja inayong'aa balaa. Mchungaji akasema, kama huyu bibi ambaye mwanzo mwisho wa ibada ni kuchapa usingizi amepokea taji ya namna hii, taji yangu sasa nafikiri itabidi nipate watu wa kunisaidia kuibeba. Alipofika mbele ya kiti cha enzi alipewa kataji kamoja kanafifia sana. Akamwambia Mungu, hii sio fair. Yule ambaye anasinzia kanisani kila siku, Mungu umempa bonge la taji. Mimi ambaye nikisimama pepo anajitambulisha, kansa zinaondoka, watu wanabarikiwa, wanaachia siti zao, maana anaachilia fire. Unanipa hivi, sio fair mzee. Mungu akamwambia maneno haya, yule bibi unayemuona anasinzia kanisani kwako kila siku ni kwa sababu kila siku halali usiku kucha, anakesha, anaombea kanisa na kukuombea wewe. Ile miujiza yote unayoiona hauna mchango hata mmoja. Kucha kuomba, ndio maana akiingia ibadani anafanya kufidia muda aliyokesha kuomba. Sasa anachapa usingizi, ni zamu yake kulala, maana kazi yake kamaliza. Mchungaji alipotoka kwenye yale maono, akamwendea yule bibi akamwomba msamaha na kumwambia, bibi, rudi kanisani. Inawezekana unafahamika au haufahamiki, hiyo haijalishi, hebu ujulikane na mbingu. Jua sehemu yako. Una habari, unaweza ukapokea taji moja nzuri sana kwa sababu tu ni mfagiaji. Hebu nikwambie, kuna watu wanakuja kanisani hapa wanaenjoy usafi wa kanisa, viti vimepanguswa, wanaenjoy baraka ya Mungu hapa, hawajui aliyefanya, hajulikani, yuko sirini. Mungu anamjua huyo mtu. Usitafute kukaa kwenye eneo sio la kwako, kaa pale Mungu amekuweka. Hebu kama naongea na wewe nisikie amina iliyoshiba. Nasema kama naongea na wewe nisikie amina iliyoshiba. Natarajia Mungu akutane na wewe hapo hapo kwenye hilo eneo ambalo wengine yamkini wanaliona, wengine hawalioni. Una habari, Mungu akaokoa Nikodemo, Mungu akaokoa Yusufu wa Arimathaya, mtu mstahiki kwenye baraza la Sanhedrin.
Hakuna injili ya Yusufu wala hakuna injili ya Nikodemo wala hakuna waraka wa Nikodemo. Mungu aliwaandaa kwa ajili moja tu, kuandaa maziko ya kifalme ya Yesu Kristo. Hicho ndio kilikuwa kipande chao, halafu wakafa. Ujue mwito wako kwenye nyumba ya Mungu. Alipokata roho Yesu msalabani, wanafunzi wote wenye upako wao walikuwa wamekimbia wote. Hawa watu wastahiki, wenye uwezo wa kuzungumza na serikali. Na ndio maana tunasema tunataka watu wote waokoke katika idara zote. Hamtaki. Nasema waokoke watu wote kwenye idara zote. Kwa sababu umo Mungu ameweka watumishi wake kwa ajili ya kanisa lake. Hivi naongea na watu mahali hapa. Pale sokoni ni utumishi kabisa Mungu amekuweka hapo. Ni wito ukamuinue Kristo kwenye eneo lako la biashara yako. Hebu nisikie amina yenye afya. Nasema nisikie amina yenye afya. Hawa wapendwa walikuwa hawawezi kuingia kwenye lile baraza, lakini Nikodemo na Yusufu wa Arimathaya wakamwendea Pilato kama wastahiki kwenye serikali, wakasema tupe mwili wa yule bwana tukauzike. Pilato akasema mna uwezo wa kuchukua. Nikodemo alinunua manukato kwa ajili ya kifalme ambayo ukia convert kuja leo ni kama ndoo mbili za manukato ambayo yalitumika kuzikia wafalme. Mungu alimuokoa Nikodemo. Hakuna mahali pengine anaonekana kafanya chochote, lakini kwa ajili ya taski moja tu, kuja kusitiri mwili wa Yesu kifalme. Na yale manukato ilikuwa na ile sanda ya kitani ilikuwa inatumika kwa ajili ya kuzikia wafalme. Mwili wa Yesu unamwagiwa manukato, alafu inazungushwa raundi moja ya sanda, yanamiminwa mengine, alafu inazungushwa ya pili, yanamiminwa mengine, alafu inazungushwa ya tatu, mpaka mara nne. Maana yake ni kwamba huo mwili uoze unavyojua, ile harufu haiwezi kupenya zile layer nne za manukato. Kwa hiyo ukitembelea kaburi la kifalme muda wote linanukia vizuri, ingawa mtu kaoza. Hivi naongea na watu mahali hapa. Hebu nisikie amina ya kwako. Alafu Yusufu wa Arimathaya, mtu mstahiki, yani yeye alikuwa ameandaliwa na Mungu kwa ajili ya kaburi tu. Alikuwa amechonga kaburi zuri sana kwenye bustani, halafu halijawekwa mtu bado. Makaburi ya Waisraeli ilikuwa unazikwa, ukishakuwa mifupa wanafumua lile jiwe, wanakusanya mifupa, wanaweka kwenye kiboksi kadogo, unaenda kupachikwa. Kuna maeneo maalum kaburi lako linasubiria azikiwe mwingine. Ndio maana inasema alikuwa hajazikwa mtu bado bustanini. Kwa hiyo mwili wa Yesu ulipotunguliwa, Nikodemo akafunga sanda na manukato. Yusufu wa Arimathaya akasema mweke kwenye kaburi hili. Yesu alizikwa bustanini. Bustanini wewe unaenda kupunga upepo na selfie za kumwaga. Yesu ndo alizikiwa hapo. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Na hicho ndo kilikuwa kipande chao. Sijui unajua kipande chako ni kipi kwenye ufalme wa Mungu. Mimi nakijua kipande changu na nataka nishikamane nacho sana. Nisikie amina iliyoshiba. Mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Ukishaujua mwito wako, ndani yake liko tumaini. Liko tumaini. Bwana Yesu na asifiwe sana. Bwana Yesu na asifiwe sana. Usipoteze muda wako kukaa bila kujua kile ambacho Mungu amekuitia. Inawezekana machoni pa watu ni kidogo sana. Jiulize, hawa wastahiki wawili wasingelikuwa wameokoka na wanamjua Yesu, Yesu angezikwaje? Manake angetupwa kama mnyang'anyi, kama mwivi mwingine, maana wanafunzi wote wamekimbia. Maana yake kumbe kila mtu ana sehemu yake. Wakati huyu amekimbia hapawezi, kuna wale walioandaliwa kwa ajili ya eneo hilo wanaliweza vizuri sana. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Ndio maana tunafaidiana. Maana yake usipofanya sehemu yako, kuna mahali panakuwa na ulemavu kwenye mwili wa Kristo, na unasababisha shida na unakuwa mzigo kwa wengine. Mwambie jirani yako, unajua mwito wako. Mwangalie usoni kabisa, mwambie unajua mwito wako. Bwana Yesu na asifiwe sana. Jambo la pili, nifuate vizuri, kuna mahali nitaenda kukolea alafu nisije nikakuacha.
Jambo la kwanza, ujue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Utafunuliwa hiyo kitu, utajua hiyo. Kwa naongea na wamama nikasema sasa hivi nchi za Ulaya na Marekani kuna kitu kinachoitwa identity crisis. Janga la kujitambua. Watu sasa hivi kuna watoto wanazaliwa, ukimwangalia ni mwanaume lakini anakuambia bado sijajua ajenda yangu, sijui kama mimi ni wa kike au wa kiume. Na baadaye anaamua kuchagua kwamba mimi ni mwanaume au ni mwanamke. Haangalii viungo vyake, anaangalia anavyojisikia ndani. Alafu kama ni mwanaume lakini anajiona mwanamke, anaruhusiwa kuolewa. Na kama ni mwanamke na anajiona mwanaume, anaruhusiwa kuoa. Usikae kanisani haujijui wewe ni nani. Mtu yeyote asiyejitambua, mara nyingi nimesema maisha yake yatakuwa ni ya kukopi na kupesti. Daima utaishi kwa kuigiliza, maana hujajua cha kwako halisi ni kipi. Jamani, ni rahisi mno kujua cha kwako. Shikamana na Roho Mtakatifu. Narudia tena, ndugu wananchi, shikamana na Roho Mtakatifu. Kuna kitu fulani utaanza kusikia moyoni kufanya ambacho unajisikia amani, ambacho unajisikia uhuru, ambacho unajisikia furaha kukifanya, na usipokifanya unajisikia deni ndani yako. Kuna mtu ukiona tu kuna kamkusanyiko, hata kama ni msiba, unasikia ili eneo lilitakiwa kupigwa injili. Ujue ndani yako kuna uinjilisti. Naongea na watu mahali hapa. Kuna mtu ukisoma neno la Mungu unasikia uligawanye vipande vipande, uweke vipengele, uweke vichwa vya habari, title na subtitle, vichwa vidogo vya habari, alafu ufafanue, ujue wewe ni mwalimu. Kuna mwingine yani ukisikiliza mwalimu anaongea mpaka unasema hii ndio injili sasa. Unaanza kichwa cha somo, unaanza kutuchambulia hatua kwa hatua, step by step. Hiyo ndio safi. Ujue ndani yako kuna ualimu. Kuna mwingine anasema huyu jamaa ananichelewesha. Wewe weka mstari mmoja hapo, achilia fire. Ujue ni mwinjilisti. Hivi naongea na watu mahali hapa. Kuna mwingine unakaa unasema jamani, huu mkao wa kanisani umekaaje huu? Hivi mbona yaani ibada sio uisikii vizuri kwa sababu huu mkao umekaaje kanisani huu? Ujue Mungu amekuweka kwa ajili ya huduma hiyo. Anza kuweka mkao sawa. Onana na pastor, mwambie unasikia nini ndani yako. Kuna watu pale kanisani ghafla tu anakuja pale nyumbani, mchungaji, nimeangalia kanisa nimeona hapana, nataka nipige rangi humu ndani. Ni eneo lako. Mwingine naye akaja akasema hii style hapana, hivi vitu nimeviondoa, nataka niweke namna fulani. Naruhusiwa mchungaji? Namwambia fanya. Mwingine akasema nataka nipige rangi huku mbele afu nipige logo ya kanisa hapo, kila kitu kikae vizuri, FPCT mashine kubwa. Nikasema safi. Unajifunza kusikia na kufanya ulichosikia kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Unajua ikifikia hatua washirika hakuna haja ya kuwahimiza, kila mmoja anafanya kwa sehemu yake. Hauhitaji mpaka uambiwe wewe ni shemasi ndipo upange viti. Ukisikia ndani yako unakereka mkao ulivyo, wahi kanisani, weka mambo sawa sawa. Mmechukia. Bwana Yesu na asifiwe. Hiyo ni moja. Na jamani, hakuna raha kama kufahamu sehemu yako kwenye mwili wa Kristo. Hakuna raha kama hiyo, maana utatumika kwa ujasiri, maana unajua hii ndiyo ofisi yangu. Amen. Jambo la pili, utufanya tujue utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Sio tu ufunua macho yetu ya rohoni na kutufanya tujue tumaini la mwito wake. Hapana, B yake utufanya tujue utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Waefeso hiyo 1:18b. Nianzie A. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo. Inayofuata, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu Jinsi ulivyo. Kanisa la Mungu, tunahitaji utajiri wa utukufu. Narudia tena, tunahitaji utajiri wa utukufu. Narudia tena, tunahitaji utajiri wa utukufu. Hebu nisikie amina iliyoshiba. Anasema utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo. Wangapi unajua kwamba wewe ni mtoto wa Mungu? Fine. Wangapi unajua kwamba ukishakuwa mtoto una haki ya kurithi kwa mzazi wako? Safi kabisa. Kuna utajiri wa utukufu wa urithi. Kuna kile kipande chako cha urithi wako katika Mungu, ndani yake kimesheheni utajiri wa utukufu. Sasa Mungu anataka ujue huo utajiri wa utukufu. Jana nilisema mtu mmoja alikuwa na shamba na akaliacha lile shamba, akaamua kuzunguka duniani anatafuta dhahabu. Na alipozunguka duniani kutafuta dhahabu, alitafuta mpaka akazeeka, akafa bila kupata dhahabu. Alipokufa watu wakaja kugundua dhahabu iko kwenye shamba aliloliacha. Samueli nabii aliyebadilisha historia ya Israeli, aliyeanzisha vyuo vya Biblia, aliyeanzisha kutrain watu kwa ajili ya huduma, anaenda kulelewa na mchungaji mmoja anaitwa Eli, ambaye sifa ya kwanza ya huyu mchungaji Biblia inasema alikuwa amezeeka, halafu hana mafunuo, halafu neno la Mungu ni adimu, halafu watoto wake wote wameharibika. Halafu nabii mtarajiwa anawekwa alelewe pale. Haijalishi unalelewa wapi. Narudia tena, kuna wale watu ambao mnasumbuliwa na janga la kuto kujitambua, identity crisis. Unarukaruka toka nabii mpaka nabii, mtume hadi mtume, ukitafuta kutoboa kupitia mtume au nabii, na unajikuta dhahabu umeiacha kwenye shamba ulioliona halina kitu. Macho ya watu kwa nje yanaweza yasione kitu, lakini wewe unaiona hazina iliyomo ndani. Wacha niseme hivi, ndugu wananchi, hapa Chamwino umewekwa kwa makusudi ya Mungu, na ndio hapa unaenda kutokeemo. Unaona amina yako ilivyopinda? Nasema namna hii, hapa Chamwino umewekwa kwa makusudi ya Mungu, na kutoka hapa ndipo unaenda kutoboa. Hebu mshike mkono jirani yako, mwambie weka amina iliyoshiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mimi huwa nawaambia wale vijana wenzangu ambao huwa wanajifanya kwamba wewe mbona kanisani pale huonekani, hakuna moto. Wewe kama ni mwanaume uwashe. Ukikimbilia ambako moto umewashwa kwa sababu kwenu hakuna moto, ni sawasawa na mwanaume anayetamani mke wa jirani ameshindwa kutunza wa kwake. Usivione vinaelea, vimeundwa. Hivi naongea na watu mahali hapa. Kama unataka fire, milango ya kanisa iko wazi. Kama imefungwa, nenda kaombe ufunguo. Kaa siku tatu humu ndani, Mungu aende akajidhihirishe. Hebu nisikie amina nyingine. Nasema nisikie amina nyingine. Nasema nisikie amina nyingine. Samueli anakaa chini ya Eli mpaka siku Mungu anasema naye. Anaenda kwa mzee, unaniita? Anasema sijakuita. Mara ya tatu mzee akasema, enzi zangu ukisikia zinakuja mara tatu. Huyo ni mzee wa siku. Akamwambia, ukisikia tu umeitwa usije huku, mwambie mzee, nena Bwana, mtumishi wako anasikia. Samueli akasema, aya, Nimehangaika masaa yote hayo, akarudi akalala. Ile tu Samueli Samueli. Akasema mzee, nishakugundua ni wewe. Leo siendi kwa kuhani. Nena Bwana, maana mtumishi wako anasikia. Mungu anafunua ramani nzima ya utumishi wa Samueli. Samueli anajifunza kuisikia sauti ya Mungu toka mchungaji ambaye wengine wote walimdharau na kumuona hafai, lakini Samueli aligundua ndani yake ndiko kuliko dhahabu yake. Hai, hebu sema amina yenye afya. Nasema sema amina yenye afya. Unajua haujawekwa hapa kulelewa hapa kwa bahati mbaya. Kuna wengine hapo unatamani hata baba yako ya kimwili, ulikuwa unatamani kweli ungezaliwa na Mo, ungekuwa mtoto wa Mo Dewji. Hivi naongea na watu mahali hapa. Wengine unatamani kweli ungekuwa mtoto wa Reginald Mengi. Ukimwangalia babako, hivi nilizaliwaje na kaka jamaa? Haijalishi background yako na historia yako na umezaliwa na nani, huyo huyo aliyekuzaa ndani yake iko dhahabu yako. Hivi naongea na watu mahali hapa. Na ndio maana ukazaliwa naye. Alafu Waswahili wakapiga nyundo wakakomelea msumari wa mwisho wakasema mkataa kwao. Jamani. Wakati Mungu ananiita nilikuwa Meatu. Au niseme hivi, wakati nimemaliza chuo cha ualimu mwaka 90 na ngapi? 96 Tabora pale. Na miaka miwili ikapita, serikali haiajiri watu. Mwaka 98 nilikuja hapa Dodoma mwaka 97, nikawa nakaa pale Makole. Nilikuwa nafanya kazi gereji hapo, panaitwaje sasa sijui, Mji Mpya. Nilikuwa nafanya kazi gereji pale, napiga grease. Sasa jiulize, mimi mweusi na grease nyeusi, nilikuwa namechisha. Haleluya. Nilikuwa napiga grease pale na kuvuta bangi sana ya Mji Mpya hapo miaka hiyo, korofi sana. Mwingine anasema kumbe mpaka 97 alikuwa hajaokoka, haikuhusu. Baadaye kwenye mkutano wa Bonnke, mnakumbuka alipokujaga Bonnke hapa Dodoma pale Barafu pale uwanja wa Barafu, nikaenda na jamaa yangu kwenye mkutano, shakolea bangi vizuri, sema huyu mzungu ameweka matangazo miezi mitatu hapa, mtu tukamuone. Kafika kakaa hapo, Bonnke kapiga gospel, nikasikia ndani imenigusa, nikamgeukia jamaa nikamwambia, mshikaji, Jumapili chachi. Hivi naongea na watu hapa, Jumapili chachi. Kweli Jumapili tukatinga, wakati huo nani Askofu Masinga bado wanabudia pale Orofea, si ndo bado kuna ukumbi center, kuna ukumbi fulani pale kuna abudia huko. Nikatinga Jumapili. Wale ambao kwenye mkutano waliokoka, nyosha mkono, pita mbele. Hebu tupeni ushuhuda wenu. Kuna pointi moja ambayo ilinigusa iliyonifanya niokoke kwenye mahubiri ya Bonnke. Sabuni nyumbani au unafanya kazi kwenye kiwanda cha sabuni lakini bado ukaendelea kuwa mchafu. Si unaona mmenuna sasa. Unaweza kuwa una sabuni nzuri sana bafuni. Siku moja niko kwenye basi, mtu mmoja anapromote sabuni wakati wa aloe vera ndo zimeingia. Akasema ukiogea sabuni hii inaongeza hamu ya kuoga. Maana kila saa utaingia kuoga, maana sabuni ile inaongeza hamu ya kuoga. Sasa Bonnke akasema unaweza kuwa na sabuni iko pale bafuni ukaendelea kuwa mchafu kwa sababu huja apply ile sabuni, hujaitumia ile sabuni. Mimi nikasema moyoni, nataka hiyo sabuni niitumie. Si unaona amina yako ilivyokaa vibaya? Hebu sema amina iliyoshiba. Inaonekana waliokuwa wanasema amina wote wako Chamwino Ikulu. Hapa nimebaki na wanaosemaga Hebu tufanye mazoezi ya kusema amina. Sema amina iliyojaa. Sasa mmeanza kuja. Nikasema nimeamua nitumie hiyo sabuni, nione inanipeleka wapi. Kwa nini? Bangi nimeona hasara yake.
Ugomvi nimeona hasara yake. Disco sijaona faida yake. Kila vurugu sijaona faida yake. Nikasema hebu nijaribu upande wa pili. Nikakutana na andiko linasema onjeni muone ya kuwa Bwana ni mwema. Hebu sema amina iliyojaa. Tukaombewa pale. Kakaa mwaka mzima bila ajira. Mwaka wa 98 serikali ikatoa ajira. Kaenda kumwona mzee Masinga, nikamwambia serikali imetoa ajira. Akaniambia kijana wangu umepata ajira. Nilisema amina imeshiba kweli kweli. Amen. Kwa nini? Na iwe hivyo, lazima nidake hiyo kitu. Haleluya. Karudi nyumbani kwetu Nzega, nikafanya interview Tabora na Shinyanga. Na Mungu akanipa kote. Tabora nikapita, Shinyanga nikapita. Kwa nini? Na kibali cha mbingu. Haleluya. Hebu Mungu akupe kufanikiwa katika yote unayotia mikono yako kuyatenda. Sasa nimepata Nzega, Tabora nimepata na Shinyanga. Tabora nilipopata wakanipangia Nzega, nyumbani kwetu kabisa. Baba yangu, marehemu baba yangu mfanyakazi wa serikali mstaafu. Mama yangu na yeye mratibu elimu kata mstaafu. Kwa hiyo akaenda pale ofisini idara ya elimu akasema, mama Kuzenza usiwe na wasiwasi, kijana wako tutampa shule nzuri maeneo ya karibu hapa. Shinyanga nikapata Meatu, Mwambuzi, jangwa, miba, maji shida, hakuna umeme, hakuna anayetamani kwenda kule, hapafai kwa matumizi ya binadamu. Nilipopiga goti kumwambia Mungu A na B, Nzega ambako kuna promo ya wazazi, familia iko mahali pazuri pa kupata kazi, halafu njia panda barabarani, yani kila kitu mwa umeme, maji, marafiki, wewe. Mungu akaniambia uendi Nzega, unaenda Meatu. Nikasema bubu, kwa jina la Yesu, sauti chafu pembeni. Unaweza ukamkemea Yesu kwa jina la Yesu. Mimi nakwambia. Bado Mungu akasema Meatu. Nikasema jangwani ndio, kwenye miba ndio, maji ya chumvi ndio, hakuna umeme, wachawi wengi, safi. Nikamwendea mama yangu, naenda Meatu. Akasema una akili wewe? Wewe ni mzima wewe? Nikarudi chumbani. Sasa Mungu, simuona kilichotokea? Mambo yame backfire. Ongea naye mwenyewe huyo mama. Nikakaa kimya mpaka siku ya kwenda kuripoti. Nikaenda saa 11 alfajiri. Nini? Mama, nimekuja nikuage, naenda kuripoti kazini. Wapi? Meatu. Mungu akutangulie mwanangu. Mungu akufanikishe mwanangu. Nikasema moyoni mwangu mbingu zimeshashughulika. Ndugu yangu, ili natua Meatu kuangalia mazingira yale. Nikasema kumbe mara zingine unaweza ukamtii pepo ukafikiri ni Mungu. Hivi. Lakini ndani nasikia amani. Nimekaa pale kwa nyumba kwa kakangu alikuwa anafanya kazi kule mmoja, nimekaa pale na muda sio mrefu alihamishwa, nikabaki mwenyewe. Nimekaa pale nyumbani, nikasema umeokoka siku hizi tumesikia. Nyumba ile pale kuna walokole. Maana ilikuwa Jumamosi, nataka kanisa la kuabudia. Philadelphia kule hakuna. Nikaenda kwenye ile nyumba. Nikasikia ndani, karibu. Kuingia ndani namna hii. Unajua nani alikuwa amenikaribisha? Ambaye leo hii ndo mke wangu. Haya. Leo hii ndo mke wangu sasa. Ndo mke wangu, yani my wife kama hujui. Mwambie jirani yake ni mke wake ndo alimkaribisha bila kujua. Na alikuja kunisimulia baadaye akaniambia hivi, yani ulipoingia tu siku ile pale nyumbani, nilipokuona tu namna hii, moyo ukafanya chwa. Akaniambia karibu kaka. Nikamwambia asante, nimeambiwa hapa ni wa Pentecoste. Unatokea wapi? Nikamwambia nimetokea Dodoma, baadaye Nzega, nimekuja hapa. Ni mwalimu, nimepangiwa huku. Karibu. Na umeokoka? Nakuja kanisa gani? Philadelphia. Philadelphia. Yamelipo huko? Hamna. Na wewe wapi? FPCT. Unajua unapoongea na mtu ongea vizuri, uweze ukajua amesimama Masihi mbele yako. Hivi naongea na wadada mahali hapa. Anawapa tu mbinu ujifunze kuachia tabasamu. Uweze ukajua huyo mkaka ambaye umemwachia tabasamu zuri ndio Masihi. Kesho yake nikaingia kanisani hapo. Wakati tunasali madarasani kwenye madawati ya wanafunzi, kaa.
Nikasikiliza injili nikaifurahia kweli. Basi kuanzia hapo ndio nikawa nimefupistishwa. Kampigia simu mzee Masinga nikamwambia, mzee, nimefupistishwa. Akasema, hilo kanisa tunalifahamu ni zuri, unaweza kuendelea. Nikaongea na Bishop Isaya, alikuwa Mwanza. Nikamwambia, mzee, nimefupistishwa huku nimefupistika. Akasema, nawafahamu ni wazuri. Nikasema, wazee wamepigilia muhuri na kaemo, na mpaka leo sijatoka. Na sina mpango wa kutoka. Labda mnifukuze. Lakini kale katokee sikaoni. Haleluya. Nataka niseme namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Meatu ambako wengine wanapakimbia ndiko ambako mimi pamenipa mke. Najua mna wivu msemaji amina. Meatu ambako wengine wanapakimbia ndiko ambako nililelewa miaka saba na kujifunzia huduma. Na kutoka Meatu ambako hakuna majina makubwa ya watu ndiko Mungu alikonitoa kunipeleka mpaka Kahama kuwa mchungaji. Unanielewa nachokiongea? Pale ulipo ndipo kwenye hazina ya utajiri wa urithi wako. Usicheze napo, shikamana napo. Sitapadharau Meatu. Kanisa ambalo nilikuwa nalelewa lilikuwa na washirika 60, ndio makao makuu ya kanisa la mahali. Washirika 60. Na Mungu aliniita kutoka hapo kwenda kuchunga kanisa lina watu 400. Liko katikati ya mji, halafu lina matawi 9, halafu lilianzishwa mwaka 1935, miaka mitatu baada ya dini hii kuingia Tanzania. Na anayeitwa kwenda kuwa senior pastor anatoka Meatu, ambako wengine wanapadharau, hawafikirii kama anaweza katoka mtumishi. Kule ndiko ambako Mungu alinipika. Leo hii ni mwaka wa 13 niko hapo Kahama, toka 400 mpaka 1000 na kitu, na tunaenda kuitafuta 100,000. Hapa Chamwino Mungu amekuweka kwa makusudi. Kama naongea na mtu mmoja nisikie amina. Nasema kama naongea na mtu mmoja nisikie amina. Kama naongea na maisha yako nisikie amina iliyoshiba. Usijisahau ukajikuta umedharau pale Mungu amekuweka ni kwa makusudi yake. Hata kama wengine wanapadharau, ndipo unapoenda kutokeemo, kwa sababu Mungu hajakuweka pale kwa bahati mbaya. Wanaambia washirika wangu, umetoka kijiji gani, umezaliwa wapi, haijalishi. Ndio maana Mungu aliruhusu utoke kwenye familia ya aina hiyo ili uje ubadilishe historia ya familia hiyo. Wewe ndio uwe mlango wa familia yako kupokea mabadiliko. Hey. Bwana Yesu na asifiwe. Nimesema Bwana Yesu na asifiwe. Mungu anamwambia Yoshua, leo hii nitaanza kukutukuza machoni pa Israeli wote. Kutoka chini ya eneo ulilolelewa, maisha ya jangwa miaka 40, lakini ni wewe utakayewaingiza watu kurithi nchi na utakayegawa urithi kwa kila kabila. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hapa Mungu anaenda kujifunua kwenye maisha yako kwa namna ya pekee. Tupe tu muda wakati. Tupe muda wakati. Kuna watu ambao walinidharau nilipoenda kule porini. Walinicheka nilipoenda kule porini. Lakini leo hii wananiuliza, tuambie umefikaje hapo ulipofika leo? Na mimi nikamwambia hatua ya kwanza ni kwenda porini. David Hogan akaitwa na Mungu kwenda kufanya umishonari Mexico miaka ya 70 na kitu. Mpaka leo yuko kule na ametikisa Mexico. Mzee ambaye huwa anajifunza sana kwake pia. Ameenda ametoboa kule makundi ya madawa ya kulevya, amebomoa kule sio polepole. Alishapigwa kwa mawe akafa mara mbili, Mungu akamfufua. Napenda yale majamaa ambayo nikisoma habari zao mpaka najiona panzi ili nisikie hasira ya kusonga mbele. Nisikie amina ya watu wa Mungu mahali hapa. Siku moja Mungu anamwambia panda farasi, nenda porini. Jioni jioni tumanyunyu manyunyu hivi. Wapi? Mwelekeo huu. Kakimbia na farasi kilomita kadhaa. Baadaye Roho Mtakatifu kamwambia simama kati kati ya pori. Teremka, anza kuhubiri Injili.
Mungu, hapa naona miti tu na ndege wanalia. Hubiri Injili. Jamaa akaanza kushuka na gombo, alafu likawa na upako balaa na haoni mtu. Alipomaliza Roho Mtakatifu akasema, ita watu wa kutubu, uwaongoze sala ya toba. Akasema, Roho Mtakatifu, you are not serious. Vichaka hivi. Ongoza watu sala ya toba. Akasema, wewe ambaye umenisikiliza tangu nimeanza kuhubiri mpaka sasa na moyo wako umeguswa, sema maneno haya kama unataka kuokoka. Sema, e Bwana Yesu. Alisikia sauti nzito za watu karibia 20 nao, e Bwana Yesu. Akasema, kumbe kuna watu hapa. Naja kwako, naja kwako. Mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mwenye dhambi. Alipomaliza akasema, sasa wewe ambaye umeongozwa maombi haya, sogea hapa mbele nikuombee. Alishangaa zinatokea jamaa vichakani zimepigwa chata, nywele zimeanguka mgongoni, mashati yaliyokatwa mikono yale, bunduki, vifaa vya kazi. Ukiangalia namna hiyo unasema, Mungu, mikononi mwako naiweka roho yangu. Haleluya! Na majamaa yanakuja yanalia. Alafu na mwanaume akilia, ndugu yangu, kuna sura fulani hivi. Akamwambia piga magoti, akapiga, akayaombea pale. Ndipo yalipoanza kumpa ushuhuda. Yakasema, ulipokuwa unakuja tulikuona tangia kilomita kadhaa, na tulikuwa tumepanga pale uliposimama ukashuka, ungevuka hatua moja tulikuwa tunakushuti. Ulipoanza kuhubiri tulisema tukusikilize unaongea nini. Yakasema, umeongea maisha yetu mwanzo mwisho, tumeamua tuokoke. Na ndipo walipo start generator. Kumbe nyuma tu ya ule msitu, katikati ya ule msitu kuna jumba moja kubwa sana ambao ndio ngome ya haya majamaa. Akashangaa tu generator imestart, umeme umewaka, ameingia kwenye jumba, vyakula vimo ndani, silaha zimo ndani, mali zilizoibwa zimo ndani, madawa ya kulevya yamo ndani. Akamuonyesha kila kitu na akasema tumeamua kuokoka. Akayaongoza toka porini kurudi mjini. Wananchi wanashangaa, mchungaji anakuja na kundi na genge la wahalifu, alafu katangulia mbele na Bible na wao wanamfuata nyuma na bunduki. Hebu sema amina iliyojaa. Anafika polisi, polisi wanamwambia hawa watu wako kwenye rekodi yetu, tumewatafuta miaka nenda miaka rudi, hatujawahi kuwapata. Wewe umewaleta kwa hiari, utii wa sheria bila shuruti. Wakasema hivi, tunakukabidhi baba mchungaji ukawalee. Bwana, hatuwafungulii mashtaka, maana najua tukiwapeleka jela huwa yanavunja yanatoka na yanaendelea na uhalifu. Sasa wewe umewaleta kwa utii wa sheria bila shuruti. Nenda kawalee. Wafundishe. Waombee. Inawezekana ukaona umetoka porini sana, kumbe ndiko kwenye muujiza wako. Ndiko mahali Mungu anataka aende akafunue vitu vyake. Kuna watu mko hapa unajidharau kwa sababu ya historia yako, background yako. Nataka nikwambie namna hii, Mungu ana kazi na wewe. Narudia tena ndugu wananchi, Mungu ana kazi na wewe. Na ndani yake kuna utajiri mwingi wa utukufu. Wangapi wako tayari kupokea utajiri huu? Hebu sema amina yenye afya. Watu tayari literally umeshaanza kuisikia nguvu ya Mungu juu yako. Yes. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu. Yes.
Mikono yako juu, nguvu ya Mungu inaenda kushuka juu yako. Remoseterebobobobobosika. Moto wa Roho Mtakatifu. Mwache tu hapo hapo. Leta yule mama mwingine pale. Remosekerebobobobobo. Ruhusu Mungu akutie alama jioni ya leo. Yes. Manderebo sekerebo sikarababababa. Ramashaka. Mungu anakugusa mama. Mungu anakugusa mama. Fire! Fire! Jesus. Naomba yule dada pale. Ramokota kerabo sikarabababa. Hebu kila mmoja anza kusema na Mungu. Mungu na wewe, wewe na Mungu. Usiangalie jirani yako, usiangalie jirani yako. Remoseketerebo sikarabababa. Moto, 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 moto. Fire! Rikoseterebo. Anza kusema na Mungu mahali ulipo. Inua mikono yako juu dada. Mungu anakugusa. Mungu anakugusa. Kwenye kizazi tulicho nacho, Bwana anataka watu. Watu watakaobeba kusudi lake. Watu walio serious na kile Bwana anafanya kwenye wakati huu. Yes. Fire! Yes. Ninaomba watu wa aina hii wasogee hapa mbele mara moja. Unayesikia ndani yako ni kama moto unawaka, au unasikia una vibrate ndani yako kama kuna nguvu inatembea ndani yako, sogea hapa mbele mara moja. Mungu anataka akuguse. Ramosatarabo sakarabayando shanderererebo sikarabababa. Sogea mbele hapa, unasikia kuna nguvu inatembea ndani yako, fanya haraka. Mandorebo sikirikobo sekete mandarabababababababasika. Yes, moto zaidi, moto kutoka utosi wa kichwa mpaka uwayo wa miguu. Ramakatarabobobosaka. Hallelujah, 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 hallelujah. Mandorebo sekerebobobobo. Yesu, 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 Yesu. Rikamakata. Bwana aguse maisha yako. Bwana aguse maisha yako. Nguvu ya Mungu itembee ndani yako. Hey, pokea. Pokea. Kwa jina la Yesu. Ramosatarabobobosikara. Bwana akutendee kwa jina la Yesu Kristo. Huyo kijana mlete hapa mbele. Oh, hallelujah. Shandarabo yetererebo ya da. Pokea fire kwa jina la Yesu Kristo. Operation ya Roho Mtakatifu ndani yako, na hautabaki jinsi ulivyo. Never, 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 never. Kwa jina la Yesu Kristo. Ramakatarabobobo. Mungu anafanya kazi. Endelea kumshukuru Mungu, endelea kumshukuru Mungu. Asante Yesu Kristo. Maisha yako hayatabaki yalivyo. Mungu akuinue. Mungu akutubobosekerere. Pokea. Pokea mapinduzi kwenye maisha yako. Mapinduzi kwenye maisha.
Yako, mapinduzi kwenye maisha yako kuanzia leo. Yes. Na kila pando la adui livunjike. Ramosatadabo. Livunjike, liachie maisha yako. Shandarebo seterebobobo. Fire! Fire! Moto wa Roho Mtakatifu. Ramasatarabobobo. Moto! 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 Moto wa Roho! Moto! Moto! Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Fire! Moto zaidi. Moto zaidi. Moto zaidi. Kwa jina la Yesu Kristo. Mandarebo sekerebobobo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Rebobobo sekerebebebebeba.